Na Pendo Njau atueleze tu namna ambavyo tumeshuhudia usiku huu wa vitasa hapa Ubungo Plaza. Yeye alikuwa referee wa pambano la Adam Mbega dhidi ya Oscar Richard. Atueleze tu pambano la mwisho, hatimaye Mtanzania Tony Rashid amefanikiwa kubakisha mkanda wa ABU nyumbani Tanzania. Kwake ilikuwa furaha kiasi gani? Karibu. Madam, habari yako?
Nzuri, mambo.
Safi, hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana. Tunaendelea kupambana.
Ulikuwa fight ya namna gani? Ulikuwa jukwani dhidi ya Adam Mbega pamoja na Oscar Richard ambao wote ni watoto wa Mabibo na Manzese, lakini ilisha kwa suluhu.
Kwanza kazi ilikuwa ni nzuri, vijana walikuwa wanacheza kwa kupeana nafasi, walikuwa washikani, wakumbatiani, kulikuwa hamna fujo, kulikuwa hamna faulu za kipumbavu pumbavu. Nimeona vijana walivyocheza vizuri, kusema ukweli ngumi zote zingekuwa zinachezwa vile, Tanzania tungekuwa tunaongelea kitu kingine, lakini sasa hivi tunaona vipi nani mechi zinavyoenda na vijana wanaonyesha uwezo wao kwenye ring. So mimi nawapongeza na kusema Tanzania tunayo na tuna vijana wanacheza vizuri.
Tunaye Tony Rashid, tunafahamu kama bondia namba 1 Tanzania. Amekaa muda mrefu bila kupigana. Bila shaka unafahamu bondia akiwa nje ya uwanja. Leo amerejea tena dhidi ya Sabela kutoka South Africa. Tumeshuhudia shughuli yake.
Mechi ilikuwa ni nzuri, ilikuwa na upinzani mzuri. Tony Rashid ameonyesha upinzani na mpinzani aloletwa pia ni mpinzani mkali. Mpaka sasa hivi mabondia tunaona wanaendelea kuletewa mabondia, wanaendelea kuletewa opponents wakali na tunaona vipi wanajipima. Kwa hiyo Tanzania tuna enjoy, tunaona mabondia wetu wanafanya vizuri. So mimi nimefurahi sana na nimeona mapromota wanatenda haki kwa watu ambao wanaangalia ngumi za kulipwa tu. Marefari tuendelee kutenda haki ili mechi ziendelee kwa kupendeza na Watanzania waendelee kuenjoy mechi zao.
Kwa namna ambavyo sasa hivi vitasa viko juu kwa upande wa Tanzania, tunaweza tukazalisha vijana wengi ambao wanaweza kusaidia taifa kama ambavyo Tony Rashid ameonyesha leo.
Ehe, ndio tunaona watu wanafanya vizuri. Upcoming pia tunaona wanavyofanya vizuri. Kwa sababu hata tukiongelea pambano la Mwakyembe ambaye na yule unaona vipi nani, umeona zile competition ilikuwa ni nzuri.
Mwakyembe na
Kwa hiyo yule kwanza bondia mimi simjui, lakini naona amefanya vizuri zaidi, kafanya surprise kwa kila mtu mpaka ukumbi mzima ulikuwa unanyanyuka kushangilia.
ni upcoming na yeye mwenyewe pia
So tunaendelea kuwashukuru makocha ambayo wanaendelea kuwafanyisha mazoezi mabondia wao. Makocha wasome zaidi, waweze kuwafundisha mabondia waendelee kufanya vizuri zaidi, kwa sababu wanavyofanya vizuri ndivyo tunavyoona mabondia ndivyo wanavyofanya mazoezi vizuri ndivyo tunaona kazi zao zinavyopendeza kwenye ring. Kweli ngumi sasa hivi iko juu, lakini mabondia waendelee kufanya vizuri ili ngumi iendelee kuwa juu zaidi.
Tony amestahili kwa leo.
Tony amefanya vizuri, tunamfurahia na ametufanya tunaenda kwenye siku ya wanawake kwa raha.
Yes. Shukrani sana.
Karibu.